Mapenzi ya nyota wawili Diamond Platnumz na Zuchu. Moshi wa jiji la Dar es Salaam ulikuwa umepambwa na mwanga wa usiku wa kitamaduni, muziki wa Bongo Flava ukitamba kwenye kila kona. Chini ya anga lenye nyota chache, kulikuwa na moyo mmoja uliokuwa unatafuta kitu cha kipekee. Ni moyo wa Nasibu Abdul Juma almaarufu Diamond Platnumz, star mkubwa wa muziki Afrika Mashariki, lakini usiku huo moyo wake ulikuwa si wa star, bali wa mwanaume anayetafuta miale mipya ya mapenzi. Kukutana kwa mara ya kwanza. Siku moja jioni, Diamond alipokea video fupi kwenye WhatsApp kutoka kwa rafiki yake wa karibu ambaye alikuwa mwalimu wa muziki. Video hiyo ilimuonesha msichana kijana mwenye sauti laini na yenye hisia kali akiimba wimbo wa taarab. Aliposikiliza mara ya kwanza, moyo wake ulitetemeka. "Hii sauti ni tofauti kabisa," Diamond alijiambia, macho yake yakimulika skrini. Msichana huyo hakuwa mwingine bali Zuhura Othman Saud anayefahamika kama Zuchu. Sauti yake ilikuwa na nguvu za kuvunja ukimya wa moyo wa Diamond. Siku hiyo Diamond alijua lazima mtafute. Hatua za kwanza za upendo. Diamond alimwalika Zuchu kwenye ofisi za WCB kwa mazungumzo ya kazi. Zuchu alipoingia kwa mara ya kwanza, alivaa gauni la kijani kibichi lililompamba kama nyota ang'avu. Diamond, licha ya umaarufu wake, alijikuta akitetemeka ndani kwa ndani. Mazungumzo yao yalianza kama ya kawaida, mziki, malengo na maisha. Lakini kila walipocheka, kila walipokutana macho, kulikuwa na cheche ambazo hawakuzieleza kwa maneno. Diamond alimwambia kwa sauti ya upole, "Sauti yako si tu mziki, ni zawadi. Nataka dunia nzima ikusikie, lakini zaidi ya muziki, nataka nikuone ukiwa na furaha." Maneno hayo yaliingia kwenye moyo wa Zuchu kama wimbo wa kimya kimya. Vita ya hisia. Kabla ya kusainiwa, Zuchu alikuwa na wasiwasi mkubwa. Alijua WCB ni lebo kubwa, lakini moyo wake haukuelewa kwa nini kila akimuona Diamond, damu yake inachemka. Aliuliza nafsi yake mara nyingi, "Je, umepewa mtu ya kujao?" Diamond naye alihisi vivyo hivyo. Alikuwa msanii anayejulikana kwa nyimbo za mapenzi, lakini mara hii mapenzi yalikuwa halisi. Kila wakati Zuchu alipofika studio, Diamond alihakikisha na kuwepo akijifanya kama anasimamia mziki, kumbe moyoni alikuwa anatafuta nafasi ya kuwa karibu naye. Uamuzi wa ujasiri. Usiku mmoja baada ya kurekodi wimbo wao wa kwanza wa majaribio, Diamond alimuita Zuchu pembeni kwenye bustani ndogo ya WCB. Upepo wa bahari kutoka Coco Beach ulivuma taratibu, ukibeba harufu ya maua. Diamond akamwangalia Zuchu machoni na kusema kwa sauti iliyojaa uaminifu, "Zuchu, kabla sijakusainisha, nataka ujue kitu kimoja. Sauti yako itanifanya nikupeleke mbali, lakini moyo wangu unataka zaidi ya muziki.